الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa Shawwal mwaka wa 1442, katika darsa ya kitabu Hayatuna al-Usariya baina al-Waqi'i wal-Ma'mul لفضيلة الشيخ الدكتور محمد بن غالب العمري حفظه الله تعالى. Tuendelea kusoma البيت النبوي وقفات وتأملات، fikia الوقفة الرابعة، nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na mawaqif katika nyumba za Mtume sallallahu alayhi wasallam ambazo ni juu ya Muislamu anaposoma kumwiga Mtume sallallahu alayhi wasallam ili kupata kutengenea katika nyumba yake. الوقفة الرابعة معالجته صلى الله عليه وسلم للمشاكل. Katika kila nyumba hutokea baadhi ya nyakati mambo madogo madogo yakasababisha mashakil ndani ya nyumba, na Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo kama hili pia lilikuwa likitokea baina ya wake zake, na hili ni jambo la kawaida kwa wanadamu. والنبي صلى الله عليه وسلم أو كان النبي صلى الله عليه وسلم خير الناس لأهله. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mbora katika watu kwa watu wake wa nyumbani, bali akasema mwenyewe ana khairukum li ahli, mimi ndiye mbora kuliko nyote kwa watu wangu wa nyumbani. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam daraba arwa al-amthila fi husn al-ishrati ma'a ahlihi wa zawjatihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam atupigia mfano mzuri kabisa namna alivyokuwa akitangamana na watu wake wa nyumbani na wake zake. Jaa an Anas radhiyallahu anhu qala, Anas radhiyallahu anhu sema بلغ صفية زوج رسول الله صلى الله عليه وسلم أن حفصة قالت عنها. Ilimfikia habari Safiya بنت Huyay ibn Akhtab radhiyallahu anha kuwa Hafsa bint Umar ibn Khattab radhiyallahu anha, ambao wote wawili ni ummahatul mu'minin, ni mama wa waumini, kamfikia habari kwa Safiya kuwa Hafsa asema kuhusu yeye, qalat anha bintu yahudiyin, wewe ni binti wa Yahudi. Na Safiya radhiyallahu anha ni kweli inna abaha min alyahud, baba yake alikuwa Myahudi. Katika wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam, Safiya radhiyallahu anha asli yake ni Yahudia, na akawa katika mateka baada ya kushindwa Banu Quraidha, na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika nasibi yake ikawa ni Safiya, akamwachilia huru kuwa ndio mahari yake, kisha akamuoa radhiyallahu anha, kwa akawa katika ummahatul mu'minin. Sasa kwa ule wivu ambao uko baina ya wanawake, na Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa amempa Safiya uzuri, alikuwa na jamal radhiyallahu anha, mpaka Aisha radhiyallahu anha alikuwa akisema tulikuwa tukishindana mimi na Safiya. Allah alikuwa amempa uzuri sana radhiyallahu anha. Wa Hafsa kukaingia kitu fulani kama wivu fulani baina ya wanawake, akamuita mke mwenzake Bintu Yahudi, huyu ni binti wa Yahudi. Fabakat Safiyatu, Safiya radhiyallahu anha aliposikia yale maneno akalia, akawa yualia kwa yale maneno aliyoambiwa, sababu yamemuumiza. Wadakhala alaiha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa hiya tabki, Mtume sallam akaingia kwa Safia akampata yualia, hajui sababu ya kulia nini. Faqala النبي صلى الله عليه وسلم ما يبكيك, Mtume صلى الله عليه وسلم akamuuliza ma alladhi ja'alaki tabkin, kitu gani kimekufanya uwe walia? Qalat Safiyatu radhiyallahu anha qalat li Hafsatu inni ibnatu yahudiyin, sema Hafsa ameniambia mimi kuwa ni binti wa Yahudi, yani turidu an tuayyirani wa tantaqisa min qadri bidhalika, na malengo yake yataka kunishukisha mimi, yani yataka kunitia mimi dosari na illa kuwa mimi ni binti wa Yahudi. Na ni kweli babake alikuwa Myahudi na aliuawa katika wale waliouawa katika Banu Quraidha, bali babake ndiyo aliyewaharridh Mayahudi wa Bani Quraidha dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Ghazwat al-Ahzab, na hili ni jambo ambalo linajulikana. Kwa hivyo akawa katika wale waliouawa. Kwa hivyo akasema kuwa huyu ameniita mimi ni mtoto wa Yahudi, na ni kweli yule babake alikuwa Yahudi, lakini yeye hakukusudia kusema tu hivi hivi nisba, amekusudia kumfanyia nini? Intiqas na kumtia dosari. Kwa hivyo akamwambia Rasulullah, Hafsa asema inni bintu yahudiyin, bimaana akusudia kunitia dosari mimi. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam madihan laha wa mutayyiban khatiraha, Mtume sallam akamwambia maneno mazuri. Angalia ameamiliana vipi na mushkila kama huo. Akamwambia maneno mazuri ya kumsifu mkewe Safia radhiallahu anha, na ili apate kumtia furaha katika moyo wake mkewe, akamwambia wa innaki ya Safiyatu ibnatu nabiyyin, na wewe Safia ni mtoto wa nabii wa mtume, wa huwa Harun ibn Imran alayhi salam, liannaha min dhurriyyatihi. Safia ni katika kizazi cha Harun alayhi salatu wassalam, ambaye ni mtume wa Allah, ndugu yake nani? Musa alayhi salatu wassalam. وقيل المراد إسحاق بن إبراهيم عليهما السلام، وسبب بنو إسرائيل أصليا وتوكا nani? Kwa Ishaq. Akamwambia wewe baba yako ni mtume katika mitume wa Allah. Tena wa inna ammaki lanabiyyun, ay Musa ibn Imran alayhi salatu wassalam kalimullah, na ammi yako pia ni mtume, yani akusudiwa Musa alayhi salatu wassalam. وقيل المراد إسماعيل بن إبراهيم عليه السلام. Wengine wasema ni Ismail kwa sababu Ishaq ni ndugu yake Ismail. Ni hapa akaongeza na kumwambia wa innaki la tahta nabiyyin, na sasa hivi wewe ni mke wa mtume, babako ni mtume, ami yako ni mtume, na sasa hivi umeolewa nani? Na mtume katika mitume wa Allah. Fafima tafkharu alayki, hasa huyo Hafsa ajisifu kwa lipi kwako wewe? Ana lipi kubwa juu yako wewe? Babako mtume, wewe ami yako mtume, wewe umeolewa na mtume, umezungukwa na mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Sasa huyu Hafsa ana lipi ambalo atajifakhirisha juu yako, na wewe una sifa zote hizi nzuri? Waonaje huyu mwanamke alihisi vipi? Huyu mkewe Mtume sallam alihisi vipi alipoambiwa maneno mazuri kama haya na Mtume sallam? Mwajua, niwaambieni kitu kimoja, wanawake ukiwasifu basi, akipika usisahau kusema kitamu, hata kama si kitamu, wewe sema tu kitamu. Ukila ile ushakula ushashiba, oh mashaallah, sijawahi kuonda pilau kama hii, kumbe ngeti kama mama ntilie. Yani kawaida kawaida tu kama ya biashara, lakini wewe sema tu hapa hakuna kama hii, sijaona. Zikipikwa chapati hata kama biskuti, Wewe sema sijaona, da zilikuwa nzuri kweli mpaka ninashindwa kumaliza namna nilivyokula. Alhasil wewe sifu, kila ukisifu pale ndio yale mambo yawa mazuri, ndio ilivyo. Lakini wengine kina sisi, ukiingia ndani ya nyumba pengine mkewe ajipamba na nini na nini, ushaingia ndani ya nyumba hata huoni habari huna, wewe angalia chini habari huna. Mwenzako amfanya bidii mpaka kuulize wanionaje? Ah, nilikuwa sijakuona. Sasa hilo wamuudhi. Unaona? Ilikuwa sijakuona bwana. Ah, msifu tu. Utakaa salama salimini ndani ya nyumba. We sifu tu. Kiingia katika nyumba sifu. Sasa angalia hapa namna gani Mtume sallam ametumia uslubu kama huu mzuri kabisa katika kuondoa yale mashakili ndani ya nyumba yake. Kwa hivyo akamsifu namna hii. Saa ila an yutayyiba khatiraha lamma raaha tabki. Ona, akamsafisha fikra yake na moyo wake alipomuona yualia. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamweleza haya yote. Kwa hivyo hakuna haja ya Hafsa kujifakhirisha, na yeye ni Hafsa bintu Umar, walaysa laha min almahasini ma laki, hana ya mazuri yote ulionayo wewe. Babako mtume, ami yako mtume, umeolewa na mtume. Sasa Hafsa ajisifu na nini juu yako wewe? Na yeye babake ni Umar bin Khattab radhiallahu anhu, pamoja na kuwa ni sahaba, lakini atafika daraja ya mitume? Hawezi kufika daraja ya mitume. Babake ni Umar, wewe babako ni nani? Ishaq au akusudiwa Harun, sababu ni katika kizazi cha Harun. Na ammi yako wewe ni Musa alayhi salatu wasallam au Ismail, na hapa umeolewa na mtume. Kwa hiyo wewe una fadhila kubwa sana. Kwa angalau yule mwanamke akisikia maneno kama haya moyo wake wapata nini? Utulivu. Wa amma Hafsatu faqala laha, Mtume sallama huku upande wa pili wa Hafsa akamwambia ittaqillaha ya Hafsa, mche Allah ewe Hafsa. Mbona huku maneno aliyotumia na huku aliyotumia, ittaqillaha ya Hafsa, wadhālika bitarki hadha alkalam almanhiy anhu wa khafi min Allah ta'ala bifi'li awamirihi wa tarki nawahihi. Ewe Hafsa, wacha maneno kama haya si sawa. Kumwambia mwenzako maneno kama haya sio sawa, na umuogope Allah subhanahu wa ta'ala, mche Allah, fanya aliyokuamrisha, jiepushe na yale aliyokukataza. Akamwelekeza Hafsa radhiallahu anha katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Faqaddama amra ash-shar' wa ankara sallallahu alayhi wasallam fi'laha li'adami jawazi ma qamat bihi, wa hadha fihi أن الشرع يقدم على العاطفة وأن الإنكار علاج. Kwa upande wa Hafsa akamwambia ittaqillaha ya Hafsa, mche Allah. Akatanguliza amri ya nini? Ya sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, akamkataza kile kitendo alichokifanya kuwa kwa sababu hakijuzu cha kumwambia mwenzake yale maneno aliyomwambia. Na hapa kuna kuwa sheria yatangulizwa juu ya nini? Juu ya hisia za mtu anavyohisi. Sio kwa kuwa wewe una wivu basi utafanya nini? Utamwambia mwenzako maneno na umwambia. La, huo wivu wako uzuie, usimwambie mwenzako maneno ambayo nini yamekatazwa kisheria, sio sawa. Na mfano wa kama hili pia limetokea kwa Aisha radhiallahu anha alipomwambia Mtume sallam, yakfika min Safiyati annaha kadha, yatosheleza yule Safia. Manake Mtume sallama kama tulivyotaja alikuwa Safia u'tiyat jamalan radhiyallahu anha, u'tiyat jamalan, ampewa uzuri radhiyallahu anha. Kwa hiyo ikawa Aisha pia amuonea wivu, akamwambia yatosha Safia kadha, akaonyesha ni kuwa ni mfupi, yani mimi mrefu yeye mfupi. Mtume sallama akamwambia laqad qulti kalima law muzijat bima'il bahri la afsadatu, umesema neno lau kama litachanganywa na maji ya bahari litaharibu bahari yote. Kwa maneno uliyozungumza mabaya, kumzungumza mwenzako maneno kama hayo na kumsengenya mwenzako. Akamkataza radhiallahu anha kutokana na kitendo kama hiki. Mtume sallama ili jambo alikuwa Akilishughulikia, hawachi yale mambo vile vile yalivyo, hayawachi vile yalivyo. Na haswa kwa wale ambao wanawake zaidi ya mmoja, mara nyingi mambo kama haya madogo madogo yatokea. Haimaanishi wenye wake mmoja hawana matatizo, la, wanao matatizo, pengine mengine mengi zaidi kuliko wale wenye wake zaidi ya mmoja. Kwa hutokea mambo kama haya. Kwa lile jambo lisiwachwe vile vile, lazima lifanyiwe mualaja ili sije likawa nini, likawa kubwa zaidi. Wakati mwingine wanawake wanayo mambo kama haya, yule mke mdogo akamtumia message yule mkubwa, leo basi yuko kwangu anatoka safari, sijui nani aja kuona moto wewe ukienda siku ya pili kule kwingine, kunkujaje? Kumbe kushatumwa ujumbe. Unaona? Basi tafuta maneno sasa ya kusifu pale na nini, utulize. Ama ukijifanya wewe albanukra, hakutatulia ndani ya nyumba. Ukijifanya wewe yani uko juu juu, lazima uwe na hikma na utulivu sana. Lazima uwe mtulivu sana katika jambo hili. Wala hili halimaanishi kuwa wewe si mwanamume wa kisawasawa, la. Hapa tuona Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusikia haya maneno akamwambia Safia, basi na wewe mambo madogo madogo kama hayo pia wachukulia bwana, achana naye yule, usimshughulikie. Alafu akaenda kule, wewe fanya adabu. Kwa maneno mazuri akamsifu Safia radhiallahu anha, akamwambia maneno yakamtuliza moyo wake, na upande wa pili akamuonya mkewe kuwa usifanye hivyo, hiyo ni kinyume na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hata ikiwa una wivu, basi chunga ule wivu wako, usifikie wewe kumwambia mwenzako maneno ambayo si sawa. Na hivi ndivyo inavyotakikana. Hata wale wenye mke mmoja pia hili laweza kutokea, labda ameudhiwa yule mwanamke na mwanamke mwingine, ama labda na mtu wake, ama na nani. Kwa kuwa na maneno mazuri, kuwa na maneno mazuri, na ujue hali ya mke wako, kama vile Mtume sana ameingia ndani ya nyumba mkewe yualia. Kuna wengine akiingia ndani ya nyumba mkewe yualia, hajui kile kilichomfanya alie. Ya Fatah ya Razzaq, asubuhi hii jamani tuangaliwa na vilio, ha kunani? Ataanza wapi mwanamke? Ataanza vipi kukueleza wewe kuwa sababu ya kilio changu ni kitu fulani? Pengine amfiliwa kamwe. Wewe basi si taratibu, uliza mwanzo ujue sababu. Kuna umuhimu sana, uliza jua sababu, kuna nini, kitu gani kimeendelea hapa, kwa upole, billatihi ahsan. Kisha ukielezewa sababu, sasa wewe na hikma zako ujue namna gani haya mambo utayatatua kwa upole na uwerevu. So mwanamume lazima uwe na hikma ili nyumba yako iende vizuri. Na pia kaa na watu wenye hikma, usikae na watu ambao watakupa fikra mbovu mbovu. Kuna watu ukikaa na wao watakupa fikra za violence tu. Ukiingia unajua fanya nini? Kuna mmoja amwambia mwenzake, wewe ukitaka uheshimiwe ndani ya nyumba, siku moja ukiudhiwa jideo ukasirika, kisha uanze kutetemeka namna kasirika. Si yule mwanamke akiingia na hofu, kisha shika lile jagi ya maglasi, glasi ya maji ile ya majagi, kisha muangalie pale alipo pale, usitupe pale alipo, itupe kando kidogo, kama ya kuvunjika acha ivunjikie huko. Siku moja tusema, ukifanya hivyo siku moja, siku zote atafanya heshima. Afanye heshima kuogopa na majini huyu mtu ama mzima, akili yake si nzima, sije nikafanya kitu akaja akanidhuru huyu. Wewe uonaje mtu akutupia glasi ikapita tu hapa karibu kwenye ukuta huko, mwanamke huu mzee si mzima labda huyu, basi kuanzia leo mimi simtie hasira. Usione kwa sababu eti ya kupenda, sababu ogopa ile shari yako. Kwa hivyo kuna njia nzuri zaidi ya wewe kukaa na amani katika nyumba yako na kutumia nini? Kutumia hikma, kama alivyokuwa Mtume sana mfanya, haswa ili jambo la kusifu. Ingia ndani ya nyumba, sifu. Mwenyewe amekwenda kutafuta nguo kutoka mbali kwa ajili yako, akanunua nguo akaivaa, inshallah ndera. Ukiliangalia hivi Limekaa kama muuzaji chapati, lakini unasema nzuri, oh, tena ina rangi nzuri, ndio anatoka kuinunua. Ikishachelewa chaka chaka, mwambie basi ibadilisha hii kidogo. Lakini sasa jipya, akwambia uionaje hii? Mwambie nzuri sana hii. Hata kama si nzuri, si salama tu, alhamdulillah, pate salama yako. Na uwe waonaona vitu, kumebadilishwa kidogo bedsheet. Wengine na mimi nasema hivi sio ati tuko salama, asije mtu akasema basi yule imeishi salama amani kabisa. Tukumbushana. Wakati wengine sisi tuna ubedui fulani, pengine kumbadilishwa nini mapazia na nini. Wewe waja basi watakia nini mapazia? Mwanamume mzima ana mapazia hata huna habari. Sasa kidogo pazia imebadilika, ukiona tu wewe comment pale, mashaallah kumekuwa kuzuri na nini, basi ndio yataka hivyo. Lakini wengine huingia mpaka akalala, hata ile bedsheet hajui mbadilisho amekubadilisha, lakini ndio hivyo huwa, ndio hivyo. Wajua pia ukiwa sana, mbona iko hivi, mbona iko hivi, mbona iko hivi, mwanamume wewe kula ulale, wewe kila kitu bwana, mbona uweka nyekundu hapa hapa, mimi nilikuwa nataka rangi ya blue. Alafu na ile bedsheet hapo walitandika rangi ya redi na hii pazia haingiani, weka yellow. Si kazi yako hiyo. Wewe mwanamume, si kazi yako. Inshallah rastakala. Wewe ukiingia mwambie mashaallah kwa ngara, tafikiri taa sijui za wapi hapo, kumbe kubovu kweli kweli. Ndio salama yako. Wakati mwingine ufanye hivyo. Sio mafahamu hapa. Wale ambao washaingia katika bahari wanielewa nazungumza nini. طيب. قال وكان من هديه صلى الله عليه وسلم أنه لا يضرب النساء. Mtume صلى الله عليه وسلم katika mwongozo wake alikuwa hapigi wanawake, hajawahi hata siku moja kumpiga mwanamke, hajawahi. Na wake zake wengi wale 9, afariki Mtume sallam na wake 9, hajawahi hata siku moja kumpiga mwanamke alayhi salatu wassalam. Taqulu Aisha ma daraba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam imra'atan lahu qat. Mtume sallallahu alayhi wasallam hajawahi kumpiga mkewe hata mmoja katu, hajawahi. Mwanamume bwana wapiga wanawake bwana, vipi wewe? Na kuna wengine wapiga wake zao wakitoka nje madhaifu kweli kweli. Hakuna aliyebakia kufanywa punching bag isipokuwa mkewe. Pigwa kweli kweli. Mimi najua kesi mwezi kabla ya Ramadhani, mtu amempiga mkewe, ampiga tena kichwa na nini, piga makichwa, mpiga makofi na nini. Basi akitoka nje ukimpiga ngware tu hivi chini, hana lolote. Mwanamume anketi ovyo ovyo, viazi vya karai. Lakini akiwa nyumbani ajifanya mwanamume, ampiga mke wake na basi huyo mke yomheshimu tu, angetaka angempiga chini, wallahi alazim. Yaani ukimwona huyo mke na huyo mume, yule mke aweza kuamua leo na kufanya mimi sasa wewe punching bag, na akamfanya. Lakini ile heshima yake, na mume wangu atadharauliwa nikimpiga mimi huyo. Alafu fujo mpaka mtaa mzima uje pale, wewe wampiga mke wako, wewe fujo. Mwanamke akitoka pale macho yote meusi, kama amevaa miwani hivi, huku kwa usi, huku kwa usi, amefura huku, amefura huku. Kisha yopokonywa na simu, maanake atapiga simu kwao. Aogopa, usione ati wafanye hivi basi mwanamume, aogopa huyu akipigia ndugu zake huyu hapa mambo yatabadilika. Kwa hivyo haya kama jela, apokonywe simu zake zifichwe. Wallahi hasil hadha ikhwani, siwaambii jambo mimi najua mtu kabisa ili jambo litokee, yafichwa simu, abakishwa ndani ya room asitoke. Kisha baadaye basi nisamehe, na si mara moja, si mara mbili, si mara tatu, mpaka watu wake waje kujua huyo mwanamke maskini na subra aliyokuwa nayo, mpaka watu wake waje kujua miaka maisha yenda hivyo. Akiangaliwa mume, kumbe avuta bangi. Nyinyi wavutaji bangi nyinyi, na huko unakovuta bangi mbona mpigane vichwa huko, uje umletee bangi zako mkewe bwana. Hii balaa gani? Lakini haya mambo yatokea katika majumba urabbi, Mwanamume gani wewe wainua mkono wako kumpiga mwanamke? Tena wampiga mpaka wamfurisha na nini? Wewe mwanamume gani? Haswa akijua kwa mfano labda yule mna nyinyi ambao mna madada, daima muwe na mawasiliano na dada zenu walioolewa, muhimu sana. Mwanamke ikiwa ndugu zake wa kiume wawasiliana naye, wako naye karibu, wallahi yule mume wake atamheshimu. Na mwanamke ukimgura dada yako ameolewa, shauri yake na maisha yake, ndio wamfanya kule aliko adharauliwe. Na ndio yule mwanamume aweza kumpiga kama ajua hana mtu wa kusimama na yeye. Mwanamke ahitaji yule ndugu yake wa kiume asimame na yeye kisawasawa, si kuwa wamharibia nyumba yake. Salamu alaikum, vipi, mara mtumie hii credit yako basi ya mwezi, aone yuko na yeye basi kule atamwambia, mume wangu basi wajua ndugu yangu anifanyie hivi na hivi, wajua waje kunitembelea, huwa yuwatoa vitisho vile. Yani ujue siko peke yangu na ndugu zangu na mimi, umeona. Lakini kuna watu siku hizi dada yake ameolewa basi ndio ashamtupa, hamjali wala hafanyi chochote. Na ndio pale wapate yule mume amdharau yule mwanamke, ajua hata akifanyika kitu atakwenda kwa nani, kama ndugu zake habari nao hana. Kwa wako baadhi ya wanaume wako namna hiyo, mpaka ajue kuna mwanamume pale ambaye yuko karibu naye yule mtoto wa kike katika ndugu zake, basi ile ihtirami itakuja pale. Kwa hiyo wewe baba, binti yako ameolewa, wasiliana naye, mjulie hali na nini. Na wewe kaka, dada yako ameolewa, wasiliana naye, mjulie hali. Mwisho wa mwezi umpokea mshahara, mtumie kitu kidogo, hata kama ana uwezo mtumie, ajue kuwa uko na yeye, umesimama pamoja na yeye, na yeye angalau pia ajigambe kule kuwa na ndugu yangu hivi na hivi. Wanawake wako namna hiyo. Sasa kuna wanaume hupiga bwana wake zao tena vibaya, tena huku kwetu ili jambo limezidi bwana. Wengine waweza kumuona mtu mashallah, ukimwona msikitini utasema ni mtu mustaqim, yani na ndevu zake na kanzu aeka vizuri, aswali na wenzake acheka cheka na nini, huko nyumbani boxer. Ukija ukiambiwa huyu ampiga mke, huyu ampiga mke wake nyumbani. Wacheni hii balaa. Wewe mwanamume wa kisawasawa utafanyaje mambo kama hayo? Hata wadhribuhunna, ruhusa iliyokuja si kupigana mangumi bwana, wampiga mtoto tena wampiga kwenye uso bwana, ambapo Mtume sallam amekataza, idha daraba ahadukum akhahu falyattaqi alwajh, mtu asimpige mwenzake uso. Hili jambo amelikataza Mtume sallam. Wewe mkewe unaishi naye, wampiga ngumi za uso bwana, tena wajifanya mkali, yani wewe wajiona ushakuwa nini, umepata medali sio kwa kupiga mke wako. Na huko nje, na kama huko nje pengine labda akosane na mtu, wallah bana, mwenye nguvu mpishe. Oh, huko nje mwenye nguvu mpishe, lakini ndani ya nyumba chai tu inkosewa kidogo, makofi atakayokula yule mwanamke ajabu sana. Mimi ninakwambia wewe nenda kajifundishe. Nini baadaye? Ma daraba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ra'atan lahu qat, na yeye ndio uswa kwetu sisi, ni mfano mzuri kwetu sisi. Bal qala sallallahu alaihi wasallam la tadribu ima Allah, bali Mtume sana akafikia kusema kwa msiwapige wanawake, msiwapige. Mwanamke hapigwi bana, lakini mkorofi sana huyu. Nitakupa siri, mkewe akiwa ni mkorofi sana hasikii maneno, ongeza mke wa pili. Najua wanawake watakasirika na maneno, ni kweli wallahi, ongeza mke wa pili, atafanya adabu ya ajabu kabisa, atabadilika, utaona. Asipobadilika ongeza watatu. Allah kama nikupa uwezo ongeza watatu, nafasi unayo mpaka wanne. Na akijua tu umepiga chuo cha pili, ghafla tu abadilika. Mashaallah, ukiingia nyumbani pasi zishapigwa nini kila kitu. Kweli uongo mzee? Ah, basi mzee Hussein tuko pamoja? Ha? Haya. Amkhari tuko unaocheka sana. Tuendelee. Haya. Kwa hivyo ukiona namna hiyo, badala ya kupiga mke apigwi. Na hii imetokea katika mmoja katika salaf, sikumbuki nani, apita mwanamtu yompiga mkewe.
Amwona mtu ampigie mkewe, ambe mwanamke apigwi bwana, huongezewa mke. Yule bwana anasema hata kusikia, yani hajui anaambiwa nini. Yule mke ambaye endelea kupiga wewe, usimsikize yule. Endelea kupiga, yani afadhali unipige kuliko umsikize yule. Kwa sababu ile kipigo kile kikubwa zaidi. Endelea piga, usimsikize yule. Yeye kwa sababu ansikia pale. Ansikia yale maneno. Haya tawaudhi wanawake, lakini ndio ilivyo. Wallahi ndio ukweli wa mambo ulivyo. Sasa ikiwa yeye mkorofi sana hasikii, sio? Haina haja ya kupigana bwana. Mwanamke apigwi bwana. Apigwi kabisa. Mambo mazuri kabisa. Siku ya pili aje kusikia kuna mwenzake, basi abadilika hapo hapo. Kumbe kwa sababu ya ukorofi wangu imenisababishia mimi kuwa namna hii. Wallahu musta'an. وهذا من كريم طمعه صلى الله عليه وسلم وحسن عشرته وجميل سيرته مع زوجاته. Na hii katika ukarimu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na matangamano yake mazuri alayhi salatu wassalam, na sira yake nzuri na wake zake. Hajawahi kumpiga mwanamke. Hauwezi kusema kuwa ati hakuna mashakili katika nyumba. La, si hivi tumesoma mashakili yako katika nyumba. Hakumpiga yoyote, wala hajawahi kuinua mkono wake kumpiga mwanamke. Ameinua mkono wake katika jihad fi sabilillah, si katika nyumba yake na wake zake. Kwa hili jambo jamani lisimame, tosha jamani, tosha. Kesi hizi za wanaume kupiga wanawake wacheni. Na kama we ni mbabe kweli kweli, toka huko mtaani unakovuta bangi kule, nenda kakosane na wenzako huko, mpigane huko, kisha tukuone. Tukuone kama utapata medali huko nje. Unataka medali za mkewe? Mpiga mkewe bwana, akulelea watoto wako, akupikia, akufulia, akuangalia nyumba yake, kisha wajampiga. Huna shukrani wewe, wala huna maana mwanamume. Nasema hapa kupiga, jamaa hupiga. Subhanallah. Wallahi waweza kuletewa kesi ukashangaa. Na subhanallah, mwanamke alivyo na huruma, basi ataambiwa maneno mawili matatu, nisamee, ataika kichwa chake chini kile kikubwa kama ndoo kile, atakika chini hivi, basi nisamee mke wangu. Maskini mwanamke ana huruma, basi nishamsamee mume wangu, nakubali kurudi. Ah, huyo ankupiga mangumi. Ah, nitarudi, haina neno, nitafanya subra. Wanawake wana subra. Yuarudi. Yuarudi aketi wiki mbili tatu, huyo mambo kule nje ashamchachia, amekula mogokaa, sio amekula vituko gani, akirudi nyumbani ampiga tena. Maisha gani sasa? Maisha gani? Na kinyume chake pia si sawa. Kinyume chake, si jamaa akasema basi sisi tutapiga. Kuna wanaume wapigwa jamaa. Na nyinyi wanawake mnaowapiga wanaume pia mcheni Mungu. Kuna wanaume wallahi rabbi wapigwa na chombo kile kifimbo cha chapati. Na mjua mmoja alikuwa tandikwa mpaka toka damu kwenye kichwa chake, ankaa chini basi akija kitolewa anampenda mke wangu, apigwa, apigwa kisawa sawa. Ingawa hizi kesi nadra nadra. Ona kile kifimbo cha chapati kile, kuna watu ndio kazi yao. Akileta machezo yule mwanamume pigwa kisawa sawa, na hakuna ngoto atarusha wala arusha hata mkono. Sasa nyi wanawake majabari hivyo makosa. Kama tuwatetea huku pia msipigwe na wanaume, na nyinyi pia msije wale wanaume madhaifu dhaifu mkawapiga, si sawa. Na huko mkumdharau mno yule mume wako, kufikia hadi mpaka mwanamume apigwa, sio sawa. Wallahu almusta'an. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Nimewaambia hapa tusome, tupeana mawaidha, sio? Na haya maneno tunazungumza zaidi si darasa, sababu ni mambo tuishi nayo sisi katika maisha yetu. Kwa hivyo kitabu tutakwenda nacho taratibu hivi, tukikumbushana inshallah mpaka tumalize. Wale wanaotaka kuoa wafaidike, na wale ambao washaoa labda kuna mambo yatokea wajue watadili nao vipi mambo yao, wataamilia nao vipi katika majumba yao, wa hakadha. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.